Kwanza nataka niwaambie Wakenya, sisi ni watu wa ODM na sisi tutakaa katika ODM. Lakini nikiona yale inaendelea kwa ODM, na mimi nimekuwa karibu sana na Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga, na huzunika sana nikiona wale mambo ya pesa imeharibu viongozi. Viongozi anaenda hapa anaongea jambo lingine, akisoka hapa kwa sababu amepewa pesa, kichwa imechanganyika, anaongea mengine kwa sababu ya pesa. Haya mambo ambayo naona saa hii sikuona wakati wa marehemu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa msimamo, akisema jambo ni hilo, hata akipata anataka kubadilisha mpaka console, aseme nilikuwa nimesema hivi lakini nimeona hivi kwa sababu ya hii hii na ile. Lakini yale nimeona saa hii, nataka tukiwa viongozi katika ODM mpaka viongozi wapewe heshima yao. Kila kiongozi ambaye ako kwa ODM, mimi niko waziri kwa sababu ya Raila, kwa sababu ya yeye kuwa kiongozi wa ODM. Yeye ndiye aliamua tuende tuungane na William Ruto, rais wa Kenya, tusaidie nchi hii, na hiyo ndio tunaendelea, na ametuacha hapo.
Ilikuwa Jumamosi nikasikitika sana. Simba Arati, huyu Simba Arati, Oparanya is not your equal. Wewe umekuwa gavana juzi, wewe itakuwaje ukuje hapa Kakamega uanze kutukana Wycliffe Ambetsa Oparanya? Shame on you. Shame on you Simba. Na ukakuja tena na matshirt ukanunua watu wetu ukaleta kwa hiyo meeting. Mimi I am putting you on notice, Simba Arati. Ukitukana Oparanya umetukana watu wa Kakamega. Kama unajua unakuja hapa kutukana Wycliffe Ambetsa Oparanya, ukae kwako. Kule kwako kuna shida mingi. Pambana huko na Matiang'i. Pambana huko hata hukupata hata kiti ya MCA hivi juzi kwa hizi elections. Kaa kwako, fanya kazi yako. Wacha Kakamega. Na wewe Otuoma ukuwe mpole. Otuoma hujui mambo ya Kakamega. Huwezi kuja hapa utuambie ya kwamba Barasa ndio chairman. Sisi ndio tunavaa kiatu. Na sisi tunajua chairman wetu ni Nabii Nabwera. Kwa hivyo ukuwe mpole, na kama wewe ni mwanaume uende uweke meeting hapo kwa Busia Town. Umeshindwa kuweka meeting ya ODM hapo Busia Town. Unaenda huko nje. Angalia mambo yako.
Chama ya ODM lazima tukubali iko shida. Iko shida na uongozi mpaka ukae chini uache urongo. Sisi tukiwa tumesimama hapa, tumekuwa kwa chama ya ODM kwa muda mrefu. Sisi tumepigia Raila Amolo Odinga kura kwa muda mrefu. Huwezi kuja mkutano kama huu utangaze Nabii Nabwera, alafu ruke uende hapo Kakamega utangaze Barasa. Unafanya nani mjinga wewe? Hiyo isiposuluhishwa saa hii kitaeleweka. Mpaka hii blanketi turaruane mara pili. Ama namna gani? Si lazima kitaeleweka? Si lazima kieleweke? Yeah, we have invested in this party. We are there to stay. Lakini sasa kitaeleweka.
Ukidharau baba yetu Oparanya, umedharau sisi. Na nataka nikubaliane na ndugu zangu wamenena hapa ya kwamba Mheshimiwa Arati, gavana wa Kisii, Mheshimiwa Otuoma, gavana wa Busia, Mheshimiwa Barasa, gavana wa Kakamega, wao wako na chama ya one term governors. Unajua Arati yeye anaenda nyumbani, Otuoma anaenda nyumbani, Barasa anaenda wapi? Na kufukuzwa kwao na wananchi si hiyo Oparanya, ni vile wameshindwa kufanyia wananchi ka. Wakidharau Oparanya, wamedharau nani? Sisi tuko katika chama cha ODM. Mimi nimetoka chama cha ODM. Lakini heshima idumu. Inatuudhi ya kwamba party leader wetu amekaa, Oparanya anatusiwa. Chair lady Mama Gladys Wanga amekaa, Oparanya anafanya nini? Na wanacheka meno. Tunawaambia kwamba siku ingine mkirudi hapa kuja kutusi Oparanya, ile mbio mtaenda, hamtaangalia nyuma te. Sasa.
Na mimi nataka niambie Oburu Odinga. Oburu Odinga, I want to tell you three things. Number one, we were very loyal to Raila Amolo Odinga. But please, he worked for our loyalty. He respected our loyalty. But please note, our loyalty is not transferable. Somebody must work for it. Number two, Oburu Odinga, can you tame Simba Arati? Mkionyesha Oparanya kidole, mnatuambia tuondoke kwa hiyo chama. Mkitusi Oparanya, mnatuambia nyinyi si marafiki. Huwezi tusi baba ya mtu kwake, hata kama ni kilema na kunafasa nao. Halo, sisi kama ODM tumekuwa kwa chama ya heshima. Baba alituacha tukiheshimu viongozi wa umri. Huyo Oparanya anamshindia Arati. Arati ni kama mtoto yake ya kwanza. It is totally unacceptable, Oburu Odinga, to sit in a meeting, alafu huyu anatusi baba yetu ya Kakamega.
Yule jamaa alikuja hapa na akasema ati umbwa ya rais. Tunataka tumwambie huyo ndugu yetu alisema hivyo, si tukiwa Mabale, tukiwa Khwisero. Lakini tungekuwa around, polisi wangekuwa na kazi ngumu. Lazima polisi wangekuwa na kazi ngumu. Hawezi kuja alafu wameenda wamechukua watoto university ndio wamepangwa wa kutoka Kisii wanapigia makofi in the name of delegates. Oparanya, wewe si mtu kidogo kwa kuangalia kwa uso. We must tell that young man, tafadhali hiyo safari toka huko. Kama unajisifu, unajisikia wewe ni mkubwa, wewe ni party leader, deputy party leader, hata hiyo chama tuliingia hapo tukiangalia mbele na tunaweza kupatia mgongo. Kama tulikuangalia kwa uso, tunaweza kupatia mgongo na hatuna aibu. We tell you my friend, keep off. Ukitembea, tembea na macho mbili ukiangalia mbele. Na ukiendelea kutusi Mluhya, tutakuangalia. Asante sana.
Lakini kuna jambo la kuhuzunisha lilifanyika hapa katika Kakamega County siku ya Jumamosi iliyopita. Nilikuwa mahali wakati mmoja na ukatupatia funzo ya kutofautisha kiongozi na nani? Kiongozi na nani? Sasa kaongozi kakatafuta kaongozi kenzake kutoka kule Kisii, ati kanakuja hapa kutukana kiongozi wetu na viongozi wetu. Nyinyi mtakubali hayo maneno? Mtakubali hayo maneno? Si mlisikia hiyo matusi? Lakini hivyo hivyo alikuita mbwa, na mimi sitakuwa na uoga kusema. Niseme afadhali uitwe mbwa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mbwa ni rafiki wa dhati wa binadamu. Mbwa anachunga binadamu. Wakati mwingine mbwa hata huenda akawinda kule Kakamega Forest, Akashika sungura, akaletea binadamu. Wewe umewinda leo Uwezo Fund, umetuletea. Wewe umewinda kila kitu mahali, utuletea hapa Kakamega County. Lakini wale ambao wanakuita umbwa ni fisi, kakambwea. Kwa sababu wakati umbwa anawinda kuletea binadamu, hao wanakula kila kitu.